Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam. Huu ni msikiti wa Allah. Hapa tupo Tanga vijijini, jina lake nimesahau kidogo. Hapa tunataraji sasa kutangaza ili watu waje pale kijiweni, kusikiliza mawaidha pale kwenye muhadhara insha Allah, insha Allah. Na huu ndo msikiti wa Allah. Huu ni msikiti wa Allah kwa hapa Tanga. Huu ni msikiti wa Allah kwa hapa Tanga. Naam. Kwa hiyo niufungue hapa insha Allah. Naam. Huu ni msikiti wa Allah. Naam. Inshallah. Leo ni siku ya Ijumaa. Hapa ndiyo imamu nani hutubu anatoa khutba. Hapa ndio sehemu, huku ndo qibla, sehemu ya kuswalisha huku. Inshallah, huku ndo qibla. Na hapa bati limetoboka. Hii angalia hapo, hii ndo ya kunini ya sio kuwasha tai, ndo hii hapa. Kitaa chenyewe ndo hiki hapa kidogodogo. Angalia mabati yametoboka. Mpaka mvua ikinyesha hapa inadondokea vitoni, sehemu ya qibla ambayo anatakiwa imamu kuswalisha. Sasa ndo atadondokewa na mvua vidonti vile vya mvua. Kwa hiyo huu ni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Hapa ndo sehemu ya kutawadhia. Ngoja nije huko huko inshallah. Hii hapa ndo hivi vikopo vya kutawadhia, wachota maji humo ndani humo, wachukua maji waweka, alafu sasa ndo watawadha. Naam. Na kile pale ndo choo kile kidogo dogo cha udongo kile ndo choo. Ewa. Masjidi lillah. Naam. Naam. Msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote ni msikiti, ni misikiti ya Allah. Yote misikiti yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla. Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Huu ndo msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ndo mabati nilokuambia yametoboka. Hapa ndo Tanga bwana, Tanga hapa tumekuja kwa ajili ya kufikisha dawa, na hapa ndio maana unasikia ya Qur'ani hiyo. Hapo sasa ndo tunataka twende kwenye matangazo, tunatangazia watu waje kwenye muhadhara insha Allah.
Imefutika.